Tanzania kama nchi tuko kati ya nchi 10 bora katika uzalishaji wa pamba duniani. Pamba inalimwa kwa sehemu kubwa sana kwa nchi kama Marekani, lakini wakati huo huo kwa nchi za Afrika huwezi ukaziacha mbali nchi za Benin, nchi kama za Burkina Faso, na wenyewe wanalima kwa kiasi kikubwa sana pamba. Kwa leo hii ukijibenchmark Tanzania na nchi ambazo zinazalisha pamba kwa zaidi, utakuja kujikuta kwamba sisi kwenye ekari moja tunazalisha kama kilo 250 mpaka kilo 300. Duniani watu wanakwenda mpaka kilo 900. Na pamba ni volume game. Unapokuwa na kilo nyingi ndio unapata pesa nyingi.
Hii hali ya changamoto kwenye zao la pamba ambalo kwa sisi Wizara ya Viwanda tunaanzia hasa linapojitokeza changamoto ya bei ya pamba. 2018 mwishoni ilianza kujitokeza swala zima la changamoto la bei ya pamba, na mwaka 2019 tukaunda timu ndogo ya wizara kufanya tathmini ya hali ya uzalishaji wa pamba na hususan mnyororo wa thamani katika zao la pamba, kuangalia changamoto ni nini, matatizo ni nini na vitu gani vifanyike kukwamua hilo. Pamoja na mambo mengine tuliona kwa kweli kulikuwa na shida kweli kwenye jineri nyingi. Kwa hiyo kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na Wizara ya Kilimo tukatafuta namna bora ya kutatua hizi changamoto. Lakini kama mnavyotambua tuna jineri zaidi ya 85 nchi nzima, lakini zinazofanya kazi ni chache kama 30.
Hapo kabla kiwanda hiki kilikuwa kimesimama kwa miaka mingi baada ya kukosa uwezo wa kujiendesha, kwa maana vyama vya ushirika hasa nchi nzima ni kama vilisimama baada ya kukosa mitaji. Basi kiwanda hiki kilikuwa kinapangishwa na watu binafsi wa makampuni binafsi, wanakodi, lakini kwa faida kidogo sana sana sana, sasa hatukuwa na manufaa yoyote yale.
Tulikuwa tunanunuliwa na walanguzi kwa keshi, akinunua kwa bei ya 800 basi ni 800 hiyo hiyo, hakuna cha malipo ya pili wala cha aina gani yoyote ile, ni hapo hapo mnamalizana.
Niwapongeze sana Wanachato, pamoja na kwamba walitoka 2004 2005 walikuwa hawana niseme control kubwa ya kiwanda chao, na ile value chain yote sehemu kubwa ilikuwa inakwenda kufanyiwa kwa maeneo ya nje. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ilibidi tufanye vitu vingine ambavyo tunasema ni soft skills. Kwa hiyo tuliwaleta Legal Service Facility. Wao walikuja wakatufanyia management audit. Kwa hiyo walikaa na chama kikuu, walikaa na management kuwatengeneza na kuandaa kwamba sasa tunakwenda kwenye mfumo mpya. Tulibidi tutengeneze consortium au timu ya pamoja ya wilaya na TADB na ushirika na katika kuhakikisha kwamba chama chetu hiki kinapata sapoti kubwa na hizi bilioni 4.4 ambazo zimekwisha kufika zisije kuisha kupotea kwa aina yoyote. Kwa hiyo tulivyofanya kazi hapa kwa ukaribu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipata kuwalipa wakulima wa pamba wa eneo hili shilingi 900 badala ya iliyokuwa 810 iliyokuwa inalipwa na soko. Naamini sehemu zingine walioanza kwa 810 ilibidi watufikie na wenyewe kuanza kuwalipa wakulima shilingi 900. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana kwetu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, mkulima alivyoleta pamba yake bado anaendelea kuwa sehemu ya hiyo pamba. Kwa hiyo haya malipo tuliyokuwa tumetoa, na ndio mpango wetu mkubwa, yalikuwa ni malipo ya awali ili tuangalie kama tukiendelea kufanya kwa ufasaha tunaweza kumrudishia mkulima malipo ya pili. Lakini kikubwa sana niseme katika hilo nalo ambalo tulikiona ni cha msingi ni kwamba kuangalia kwamba tukiprocess kwenye kiwanda chetu wenyewe, hii jineri yetu wenyewe, tuna uwezo wa kuajiri watu kiasi gani? Kwa sababu watu wengi wako kwenye mnyororo wa thamani kwenye uzalishaji. Tukasema je, kati ya watu wetu wa Kahama wengine wakiingia kiwandani ni kiasi gani tunaweza tukawapatia ajira? Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhakikishie tu wale ambao tumewaangalia kwa uwezo wa moja kwa moja na kwa njia za mbali, waliopakia mzigo, walioshusha mzigo kwenye AMCOS zote, nadhani namba inaweza kusemwa kwa haraka ni zaidi ya watu 700 ambao wamehusika kwenye zoezi lote hili ambalo leo limetufikisha mahala hapa.
Kwa hiyo mimi nadhani kwamba this is the beginning of a long journey. It is our plan as a government kushirikiana na Tanzania Agricultural Development Bank ku unlock risk zote zilizoko kwenye major crop. Kuna challenge zipo, lakini tunaamini kwamba where we are going kuna bright future. Kwa hiyo tuna mpango wa kurudisha MBCU, Manawa, Luguru, Sola. Kwa hiyo hizi ginnery zote It is a focus na zipo kwenye list yetu namna ya kurevive. As a government tunafikiria kutenga some funds from the Ministry of Agriculture ya kuinvest kwenye hizi ginnery ziweze kuwa revived.